Nafasi ambazo walitengeneza Simba, mtu kama Jobe angeweza kuconvert zile nafasi kuwa mabao. You see? Kwa hiyo ni mechi ambayo una Jobe ambaye ni mzuri kwenye kukaba, lakini pia kwenye box anahitaji nafasi tatu kutumia moja. So kwangu mimi ninge prefer kumuona Jobe anaanza pale, Kibu Dennis na Onana, kwa sababu Onana ana skills, anaweza kuwa na mpira muda mwingi sana. And then Chama mweke kwenye namba 10, weka namba 6 wako wawili wa uzuiaji. Sadio Kanouté, kwangu mimi Kanouté kama yuko fiti
Kahamia Simba.
it's better aanze. Yeah, Kanouté it's better aanze kwa sababu Sadio Kanouté anaweza kukaba eneo kubwa sana, lakini pia kama una Ngoma, mtu ambaye anaweza pia kupiga pasi ndefu kwa ajili ya kuwarilizi wale mawinga wawili wakimbie, inakuwa ni combination nzuri. Sadio Kanouté pia anakupa advantage kwenye mipira ya juu, crosses, kwamba mipira ikipigwa juu, una Ngoma ambaye ni mrefu futi 6, una Kanouté ambaye pia naye ni futi 6 kwenye box, lakini pia una Jobe naye ambaye ni futi 6 kwenye box. Hao wote zikipigwa cross inawezekana kukufanyia jambo. Kwa hiyo kwangu mimi selection ya mwalimu itakuwa ni muhimu sana kwa wachezaji watakaoanza, lakini pia kutafuta bao la mapema kwa upande wa Simba ni muhimu ili kuifanya game ibalance na kuwapa pressure Al Ahly. So Simba kama anapata bao la pili, itabidi Al Ahly watafute mabao mengine mawili kuweza kumtoa Simba. Lakini Simba akienda pale bila kutafuta bao itakuwa ni matatizo. Kwa hiyo lazima zile dakika 15 za kwanza, kwa sababu Al Ahly nao watakuwa wanafunguka kuimaliza game, ndo pale mianya inaweza ikapatikana. Na hao mawinga kina Onana, Kibu Dennis na Jobe kwenye zoni ya Al Ahly wanaweza wakafanya mambo yanatokea. Ni game ambayo Simba pia bado ana nafasi kama selection itakuwa ni bora na wachezaji watajitoa kwa 100%. Uzuri wa Simba ni kwamba hawana injuries, na hichi kilichotokea kimekwenda kuwatia chachu. So viongozi wanalalamika kwamba serikali imewatenga, so inakuwa inakwenda kutengeneza hasira pia kwa wachezaji kupambana, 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 kuweka effort kila kitu ili kuweza kuprove watu wrong na kurudi na matokeo chanya. Kwa hiyo ni mechi ambayo huwezi kusema Simba ametolewa, huwezi kabisa. Yaani mtu kama unasikia mtu anakuambia Simba ametolewa ni muongo. So Simba ile ardhi ya Cairo anaijua. Last time amekwenda pale amepata sare ya 1-1 na ilibidi Al Ahly achomoe dakika za lala salama. So Simba wana hiyo quality ya kwenda kupata bao away dhidi ya Al Ahly, lakini pia Simba wanaweza pia kudefend vizuri kama game ya AFL walivyofanya. So iko hivyo. Huyu anasema panga kikosi chako kama wewe ni kocha wa Simba. I think Zimbwe, Kapombe, Ayubu, Chemaloni, Inonga, ingawa Inonga kuwa na mechi nzuri sana ile ya kwanza. Kwenye midfield I think nitakuwa na namba 6 wawili, Sadio Kanouté na Ngoma. Kwenye namba 10 nina Chama, and then huku upande wa kushoto nita prefer kumwanzisha Onana over Saido, and then Kibu Dennis, kwa sababu nahitaji watu wa kukimbia na kuingia ndani, and then pale nahitaji Jobe kama namba 9. Kwa hiyo Saido naweza nikamwambia bro, anzia bench kidogo, ingawa ni ngumu kwa sababu kocha wa Simba anampenda sana Saido kuliko kitu chochote, lakini for me ninge prefer na Onana kuliko Saido Ntibazonkiza, kwa sababu Saido work rate yake imepungua uwanjani. Yes, anaweza kufanya vitu vitokee, lakini work rate yake imepungua, anapapara sana. Kama goli alilokosa juzi, 1 2 1 2 1 2, umefika kwenye box, badala yake tulia, convert, kwa sababu ni game ambayo ni kubwa na decisive. Utegemee kupata nafasi 10, hiyo moja tu, tulia, maliza game. So Onana kwangu mimi nadhani ninge prefer kumuona na Jobe na Kibu Dennis wakianza kama watatu wa mbele. Hicho ndio kikosi changu. Anasema kweli kaka, huyu anasema kikosi gani umeshauri? Nadhani nishapanga. Kwa hiyo hizo dakika 15 tukiona hamna bao turudi kulala. Hamna kulala, lakini hizi mechi za mtoano ni plani, ni kama Al Ahly walivyofanya kwamba tunakwenda dakika 10 za kwanza tunapata bao ili tuue atmosphere yote ya mashabiki 60,000 waliojitokeza. Na ni kweli baada ya kupata bao mashabiki wa Tanzania wa Simba kimya, shamra shamra zote hakuna. Kwa nao Simba lazima waje na approach hiyo ya kutafuta bao dakika 15 za kwanza ili kuwatia pressure wapinzani. Huyu Anasema lakini bro, Jobe amekuwa na mikimbio isiyokuwa na advantage, anakimbia katikati na sio pembeni, kuwafungua fullbacks. I think iko hivi, Simba wanahitaji mtu kwenye box. Jobe ni mzuri kwenye box, ni mzuri kwenye box. Simba wana mafullback wawili ambao wanapanda zaidi. Simba wana hao mawinga niliyowasema. So jinsi ya kuwafungua mafullback ni kazi ya Onana na Kibu Denis ambao wao wataingia pembeni, watafungua uwanja and then watachagua moment za kuingia ndani, either wawe kama false number 9 au wanaingia ndani kama namba 10. Kitendo cha wao kuingia ndani, lazima watawafyonza wale mafullback wa timu pinzani, akina Hani wataingia nao ndani. Kwa wakishaingia nao ndani, pembeni kuna baki wazi, ile ni mianya ya Kapombe na Zimbwe kuweza kuoverlap na kupiga cross kwenye box. So wakipiga cross kwenye box, lazima uwe na mtu ambaye anasimama na wale ma center back wawili wa Al Ahly. You see, yani lazima wawe na mtu, na huyo mtu mwenye futi 6 na uwezo wa juu ni Jobe. Sio unapiga cross kwenye box hamna mtu. So Kibu ukimchezea kama false 9 haishi kwenye box. Saido ukimtumia kama false 9 haishi kwenye box. Kwa hiyo zile cross zote zinazopigwa na Kapombe na Zimbwe zinapotea bure. So unahitaji kuwa na mtu kwenye box ambaye ataruka na wale masenta back wawili wa Al Ahly. Na kisharuka wale masenta back wawili wakiokoa mpira nje ya box, wanakutana na mtu kama Sadio Kanouté, wanakutana na mtu kama Cham ambao wao wanaweza wakaconvert wakapiga mashuti au wakatuliza ile mipira wakapiga penetration kwa wale mawinga wawili ambao wameingia ndani kwenye half space na magoli yakapatikana. So kwangu mimi hakuna namna unaweza ukaniambia Jobe hafanyi movement ambazo ni sahihi. Anafanya movement ambazo ni sahihi, lakini pia naye anahitaji delivery, yani watu waweke ndani movement pia za mawinga. Yani ukiwa ni winga lazima uwe unakimbia, kwa sababu Ngoma anataka kuwapigia watu pasi, kama ni kwenye channel au kama ni kwenye half space, anahitaji watu wao wanakimbia, wana shift, wana shift muda wote, lazima watu wakimbie ili nafasi zipatikane. Lakini kama Kibwe muda wote unawaza tu kukimbia eneo moja, ni ngumu sana, ni ngumu sana.